Speaker. But leo nimeshangaa sana na William Samoei Ruto. Instead uletee Wakenya agenda ati kazi yako ni kupanda juu ya gari the president who is supposed to be symbol of national unity. Napanda gari kutuambia venye Gachagua ati alirape mtu ama akashika msichana akatia mimba, na wewe you are the president. First, as a president, make a decree, tuma director of public prosecution. Kama Gachagua ako na kesi ya kujibu, usiende kupanda kwa gari as a president. Hata sisi tunataka kujua ukweli. Ati unatuambia aliua. Aliua nani na wewe ni president? Kwa nini wewe kama president unakaa chini wakati kidogo tu? Nasema kama ni ukweli Gachagua aliua, why does the president execute instrument zitafanya Gachagua ende kwa prison? Ama unafanya sisi tumesahau? Wewe William Samoei Ruto, wakati ulikuwa member of parliament Eldoret North, ulishika msichana anaitwa Priska Chemutai, 16 years old, ukamweka mimba, ukaweka huyo msichana mimba.
Uongo.
Wewe William Samoei Ruto uliweka huyo msichana mimba, ukamzalisha. Huyo msichana ulizalisha anaitwa, kidogo tu naelezea,
Haina shida, lakini hana mtoto.
uliweka msichana wa 16 years mimba.
Hiyo ni nzuri.
After uliweka mimba msichana wa 16 years, hiyo ilikuwa defilement. Ulifaa ushikwe uwekwe ndani, but ulizalisha huyu msichana kidogo tu, kidogo tu.
Wakamba.
Acha bwana, unatuambia nini? Wewe unatetea William Samoei Ruto hapa?
Mtu wa malize, mtu tutam.
Wacha nianze tena Mr. Speaker. Wacha nianze tena. Wacha nianze tena. Wacha nianze tena.
Bwana wa Kisii bwana, usinyamaze bwana, huyu jamaa ongee bwana.
Naanza tena. Nasema hivi, kuna watu wananiuliza kama niko na evidence. Niko na evidence. Naanza tena kusema hivi. Wakati William Samoei Ruto alikuwa member of parliament Eldoret North, alikuwa na msichana wa 16 years, alienda kuombewa basari, anaitwa Priska Chemutai. Akatia msichana mimba, akazaa mtoto anaitwa Abi. Wakati William Samoei Ruto amekuwa deputy president, akaleta huyo msichana kwa public, mamake akakuja akateta, akasema William Samoei Ruto hana asaidii mtoto wake.
Akasema alituma 40,000.
Bwana wa Kisii.
Akachukua X akatuelezea kidogo tu naelezea,
Oi, nani tulia, oi, nani, please.
kidogo tu naelezea. Tuliona William Samoei Ruto alienda kwa mtandao ya X ambayo ilikuwa Twitter by then, akasema ni ukweli huyo msichana ni wake, lakini kufanya mahesabu yetu, huyo mama alikuwa hiyo age, tukatoa alimzalisha alikuwa 16 years. After that age akachukua huyo msichana anaitwa Abi akamweka hapo.
Yalilea.
Juzi William Samoei Ruto alikuwa na msichana mwingine alikuwa Machakos, na tunashuku huyo msichana alichukua alikuwa mtoto wake. Ya mwisho Mr. Speaker, ya mwisho nataka kutuma hii ujumbe kwa NTV station.
Ya kuua. Ai, mmerudia hii kuua kuua.
Bwana.
Hii station TV inaitwa NTV. On Sunday mkatoa documentary kidogo moshi. Kwa nini sasa mnaleta nini?
Ongea.
On Sunday mlileta documentary. Ati sasa mnataka kuaudit election ya 207. Lakini mimi nauliza hivi. Hii NTV imekuwa from 207 hadi saa hii. Juzi nimesikia imenunuliwa na tunadanganywa imenunuliwa na MTZ, yet ni William Samoei Ruto amenunua hiyo TV. Kwa nini nyinyi mliogojea from 207 hadi saa hii ndio mnajaribu ati ku unearth at what transpired in 207? Kwani sisi ni wajinga? Sisi si wajinga, tunajua what you are up to. Na niambie jamii ya Wajaluo, kwa sababu nyinyi ndio mnaleta hiyo mambo, kwa sababu nyinyi mnaambiwa saa hii ni chama ya kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo,
Awachana sensitive bwana. Hakuna.
lakini saa hii mnaambiwa ati tuliwaiba election 207. Saa hii nawaambia hivi, hao watu wanataka kuincitiwa.
Na Njoroge mgani si mwizi? Sema ukweli.
Kama mnadhani tuliwaibia kura 2027.